Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na
Wakati ligi kuu bara ikitarajia kuanza Jumamosi ya wiki hii, hali ya viwanja mkoani Mwanza imeonekana kuwa safi, huku mamlaka zikisema msimu ujao zimejipanga kuwashughulikia mashabiki watakaobainika kuharibu miundombinu. Ligi hiyo ambayo inazishirikisha timu 20 inatarajia kuanza kurindima rasmi Agosti 24 mwaka 2019, ambapo jijini Mwanza kutapigika dabi kati ya Mbao na Alliance FC, mchezo utakaopigwa uwanja wa Kirumba. MCL Digital Agosti 19 mwaka 2019 imetembelea viwanja vya Nyamagana na Kirumba ambapo imejidhihirisha hali kuwa safi, ikiwa ni vyumba vya waamuzi na wachezaji, vyoo, eneo la kucheza sambamba na maeneo pembezoni kuwa salama. Akizungumzia hali ya uwanja wa Kirumba, meneja wa dimba hilo Jonathan Mkumba amesema hadi sasa maandalizi yako vizuri na hali inaridhisha, na kwamba msimu ujao watakula sahani moja na mashabiki ambao wanakosa busara kwa kuharibu miundombinu, haswa kuiba koki za mabomba ya maji vyooni.
Na miundombinu yote ya uwanja, ukiangalia mambo ya vyoo na huduma zingine, vyumba vya kukatia tiketi, nadhani vyote vimeandaliwa vizuri, vinasubiri kuanza shughuli. Changamoto zipo lakini sio kubwa sana za kutisha, ni ndogo ndogo, nadhani hazitupi shida sana, lakini mara nyingi nafikiri kwa mashabiki ni wale unakuta wako washabiki wengine sio waelewa, wanapoingia kwenye mambo ya vyoo wanaharibu miundombinu ya vyoo. Kwa mfano mtu anang'oa koki ya maji, anaacha maji yanavuja. Nadhani hilo ndio kubwa watu tunapambana nalo hapa, hasa wakati wa timu kubwa zinapokuwa zimekuja hapa. Mimi nataka kusema ni kwamba unajua uwanja huu upo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Miundombinu yake inapokuwa salama ndipo tunapofaidi matunda ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mtu anapokuwa amekuja, ameingia kwenye vyoo, ameshafanya huduma yake ila amemaliza, basi atumie huduma vile vikuta kama miundombinu hivyo aitumie vizuri, aache na mwingine aje anufaike nayo. Lakini sio anafika anamaliza alafu anang'oa koki anaondoka nayo. Hiyo sio haipendezi. Kwa sasa tumejipanga, tutakuwa tunaweka watu wa kufuatilia walau kila baada ya muda fulani wanaenda kuangalia nini kinaendelea kwenye mazingira hayo ya vyoo, ili siku moja tukimbaini huyo basi awe mfano kwa wengine. Bahati nzuri wakati bodi ya ligi wanataka kuandaa ratiba, tulijaribu kufanya nao mawasiliano, wakaniuliza ni matukio yapi ambayo yapo kwenye uwanja ambayo jamii wameshaomba. Kwa kipindi kile wale walikuwa wameomba zile tarehe zote zilikuwa zimeombwa kwa matukio hayo nilishawapa, na wao wamejaribu kupanga bodi, wamepanga ratiba kwa kuyakwepa hayo matukio. Kwa hiyo naamini kwa kipindi cha mzunguko huu wa kwanza sioni kama kuna mahala kutakuwa na mgongano, pako vizuri. Kwa ujumla maeneo ya wachezaji unayaona kama yalivyo, yako vizuri, tumeandaa vizuri, vyoo vyao viko safi, mabafu yao yako safi. Tunategemea wakikaa humu wawe wamepata morali wa kucheza, maana sehemu ikishakuwa safi inawaongezea morali kwa kucheza zaidi.
Subscribe MCL Digital.